Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya na mepenya nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ni kueleza vile mabadiliko yalivyo na habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari. Nitakueleza mengi. Wakenya wale ambao wamekuwa na nia ya kuondoa wabunge ama maseneta kutoka viti zao zile ambazo wanashikilia kwa sasa kwa utepetevu wa kazi, sasa wote wametekwa nyara ghafla. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Naomba tu uweze kunifuatilia nikuelezee kwa kina. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like ili kutuunga mkono kazi ile ambayo tunaifanya katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Na asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp hii kanda na hata mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Neno kutekwa nyara, tuanzie msingi hapo. Kutekwa nyara, neno kutekwa nyara ni kunyimwa uhuru ama kuzuiliwa kuwa na uhuru wa kufanya jambo fulani. Ndio maana nimelitumia neno hilo. Wakenya wale ambao wametekwa nyara ni wale ambao wamekuwa wakisema ya kwamba wataenda kuwaondoa wabunge kazini kabla ya 2027 na hata maseneta, kwa sababu sasa hivi tuko na tume huru ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC ambayo inaongozwa na Erastus Ethekon. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika baada ya mbunge ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris pendekezo kufikishwa kwa tume ya IEBC ili aondolewe mamlakani? Sasa tume ya IEBC imewateka nyara wa Kenya ghafla. Na ni kivipi sasa wamewateka nyara? Kupitia habari ambayo imeweza kuwasilishwa kupitia mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Erastus Ethekon, amesema ya kwamba kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kipengele hakuna ambacho kinazungumzia ama kinaruhusu Wakenya kuwaondoa mamlakani wabunge ama maseneta, kwa kile ambacho anakisema katiba ya Kenya haijaorodhesha wazi misingi na michakato ya kisheria kuwaruhusu Wakenya ama wapiga kura kuwaondoa wabunge ama maseneta. Ila tu tuko na kipengele ambacho kinazungumzia wawakilishi wa wodi katika kaunti mbalimbali, wao Wakenya wanakubaliwa kuwaondoa ikiwa wataamua kuwa recall, lakini kwa wabunge na maseneta hamna. Kumaanisha wabunge wote na maseneta hata wawe watepetevu kwa kazi, hakuna yule ambaye ni mwananchi atawaondoa mamlakani kwa sababu katiba hairuhusu. Kumaanisha wakati unajua sasa kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria. Kumaanisha kuna mahali hapo waliona hapa hii tukiiweka tunaenda kupitia changamoto, hawakuiweka. Kwa hivyo Wakenya wale ambao wamekuwa wakichacha, sasa in short, wabunge wote wameokolewa, maseneta wote wameokolewa, licha ya kuwa na tisho kwamba wangeng'olewa mamlakani kabla ya 2027. Sasa vile tulivyo, Wakenya wamefungwa midomo, wametekwa nyara, hawawezi kuruhusiwa kuendelea na mchakato wa kuwaondoa afisini wabunge na maseneta kwa kile ambacho kinasemekana kwamba hakuna sheria ambayo inakubalia Wakenya kutimiza jambo hilo, haswa kwa viongozi wao. Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, sasa ataendelea kuhudumu kama alikuwa ameshikwa na mchecheto Baada ya kuambiwa watang'olewa mamlakani, sahihi zikakusanywa, sasa ataendelea na uongozi wake. Lakini kwa MCAs sahihi zinakusanywa na wapiga kura, zinapelekwa katika tume ya IEBC, zinapigwa msasa hapa na pale, halafu wanatumana ripoti kwa spika wa bunge la kaunti ili kufanikisha hiyo shughuli na nafasi kutangazwa wazi. Lakini kwa wabunge hamna sheria hiyo, kumaanisha wabunge sasa hivi na maseneta wako sawa, hakuna mwananchi, hakuna mpiga kura ataruhusiwa kumuondoa mamlakani. Unajua sasa yale ambayo yalikuwa yamepangwa ni kwamba wale ambao walionyesha ishara ya kuwaondoa mamlakani, kama kuna mbunge kutoka Mount Kenya East ambaye sahihi zilikuwa zimekusanywa kuhakikisha ya kwamba ameondolewa mamlakani kwa sababu aliweza kuunga mkono mswada wa hela mwaka 2024, kutofuata sheria na kutofanya maendeleo kulingana na vile wananchi wa sehemu hiyo wanahitaji. Sasa ako na nafasi nzuri ya kuserve hadi uchaguzi ujao mwaka 2027. Kumaanisha Wakenya, kabla mchague viongozi, angalia yule ambaye anaweza kuongoza vilivyo, yule ambaye anaweza kuleta maendeleo, yule ambaye anaweza kubadilisha misingi mbalimbali, haswa kulingana na sheria ni kipi ambacho huyo kiongozi anastahili kukifanya. Kwa sababu tukisubiri tuseme ya kwamba tunachagua huyu kupitia zile hela anatoa handouts, tutajipata mahali pabaya, kwa sababu hatuwezi kumuondoa, lazima ataserve for 5 years. What do you think? Sheria ama katiba inastahili kurekebishwa ama kipengele kubadilishwa ili kuruhusu wapiga kura kuwa recall wabunge wao ambao wanaonyesha ishara ya kutofanya kazi? Kulingana na wewe, pendekezo lako ni lipi? Wabunge wabadilishe sheria ili kuruhusu wananchi kuwaondoa mamlakani. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha hii kanda. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of our Omokenya TV. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.